Ili kesho pia amani iendelee. Wakati ambapo unaona ukifanya kazi inakwenda, ndio wakati pia unatakiwa uwekeze sana. Lakini ukikaa, maanake kesho nikisha, ndio pale unaanza ningejua, ningejua, ningejua. Unajua kipindi ambacho nimehamia Kasulu, itakiwa ninunue kiwanja pale kwa Shaya Sokoni. Nikaambiwa kiwanja hiki 1,500,000. Ananipeleka mzee Shayo mwenyewe, akasema nimebaki na hiki kiwanja. Nikaogopa kwamba hii Kasulu wanasema ni wezi, naweza nikaibiwa. Nilikikosa hivyo tayari. Hela zikaishia kwenye dagaa, mambo yakaendelea. Kwa ukitulia unasema kama ningejua, kama ningetambua, ndio linakuja mtu ameshapigika sasa. Na nikuombe kwamba nilikuwa natoa mfano kwamba mnajua kibubu. Kile kibubu huwa mtu anajiwekea hazina. Aidha anataka kesho ili kesho anunue kitu fulani. Aidha ananunua kiwanja au ananunua kitu gani? Anakuwa na maana ambapo anakuwa anaweka kahera, anaweka kahera. Sasa nisikilize. Namna ya uwekezaji wako ndio utakaoamuru utanunua hicho kiwanja mwaka gani. Si sawa? Tunapofanya chochote kanisani tumekuja kuwekeza. Tunapoomba tumekuja kuwekeza. Sasa nisikilize. Tunatamani sana Mungu atubariki. Na ni maombi yetu haya. Lakini kwenye eneo la uwekezaji huwa asilimia kubwa tunafeli. Mungu nikitoa 200 nataka Mungu anipe gari. Hivi inawezekana jamani? Yaani upande punje moja ufune hivi wewe utakuwa umechukua na vya wengine sasa. Si kweli jamani? Sasa nisikilize. Tukitaka Mungu atuinue, piga tu hesabu. Ili uweze kununua kiwanja hicho cha milioni 2, uko kwenye kibubu unaweka 500 500 mfano, si kweli? Kiwanja tukinunua kwa muda wa miaka mingapi? Si niko nasema sadaka ambazo tunatoa. Na mimi wanatoa 500. Lakini nilikuwa kwenye baraza ile, si nimewaambia? Nafundishwa namna ya kuwekeza. Kwamba tunalalamika sana, Mungu atubariki, Mungu atubariki. Sasa kwenye kitunga tunawekaga 500 kwa mfano. Halafu nataka Mungu yeye atupe majumba, atupe nini. Hivi kama unafanya biashara ya 500, umenunua nyanya za 500, umezilangua za 500. Hivi zile nyanya utavuna faida kiasi gani? Yaani nyanya za 500 unazitereka, utapata faida kiasi gani? Na ili upate faida ya kufungua mradi mwingine ni baada ya miaka mingapi? Ndio maana kuna watu wamezeeka hawajabarikiwa. Kwa nini? Kwa sababu namna ya kuwekeza ndiko tunakokutana na changamoto hapa. Kadiri ya uwekezaji wa mtu ndio namna ya kufungua na mradi mwingine, ndio namna ya kufungua na kitu kingine, ndio mfumo unaofanya mzunguko wa maisha ukae sawa sawa. Nimeeleweka vizuri? Uwekezaji lazima uangalie mwenzako, mwenzako amekaaje, umuombee, wekeza maombi kwa mwenzako, wekeza, angalia, mwangalie mwenzako, usijiombee tu. Mama mmoja nikamkuta yuko, hey, Mungu bariki, tena anza na watoto wangu. Nikasema huyo mama tayari, anza na watoto wangu, tena anza na watoto fulani na fulani. Nikasema kwa hao wengine wao masikini waje kuomba kwa watoto wako au watukane. Unaona hicho? Anza na watoto wangu. Amekazana usiku, Mungu ninakuomba mimi, anza na mtoto fulani, anza na fulani, wengine acha kwanza Mungu, fanya na kwa mwanangu na yule fulani na yule fulani. Nikasema huyu mama na wanga haya masaa ni mwangaji, majirani wangejua wangeandamana wakamtoa nje. Wewe unafikiri Mungu? Maandiko yanasema yale unayotaka kutendewa watendee wengine. Lazima ujue ibada hii nimewataja wengi kwenye maombi asubuhi. Nasema Mungu, rafiki zangu wanaotoa huduma na wanaoomba usiwapungukie, maroho yanayoua maono yasiwakaribie. Lazima niwekeze kwa watu, lazima nijipambane, na ni mara chache sana kujiombea mimi. Mara nyingi natamkia watu baraka, naombea watu, naombea watu, na hivi leo nitamaliza kuwekeza ndani yako. Yesu asifiwe sana. Lazima ujue kwamba ukitaka uwe imara, usijiangalie, muombee huyo, wekeza huyo, wekeza kwa huyo, wekeza kwa huyo, wekeza kwa huyo. Wamama anaposema ndoa zenu, Ndio maana huwa ni mazungumzo ya asilimia kubwa ni mazungumzo yasiyo na maana. Angalia, nenda highway saa 8 unakuta vibaba viko hivi. Ukimuuliza ana mji wake, lakini eti hana hamu na nyumbani. Hayo maisha yametoka wapi? Hivi huna hamu na nyumbani, unakesha highway kama kibaka. Akija nyumbani ni kuzimu nyumbani, hiyo nyumba haingiliki. Ni kutishia tu, takukaba roba, takukaba roba, takukaba. Sasa maisha gani hayo? Halafu sisi kanisani tunafika tumekaa. Wewe unaona kukaa hapo? Unakaa kuna amani wewe hapo? Lazima akili. Yesu anasema inueni vichwa vyenu muone mashamba, ili muone uwazi wa kufanya kazi jinsi ulivyo mkubwa. Mavuno ni mengi, yako anafia mashambani tu. Tumekusanyika kanisani, sasa wa kwanza kulia ni sisi waliomo kanisani. Hiyo inakuja kweli? Hapo unasema nimekombolewa, yani umekombolewa wapi wakati wewe una viraka? Unakombolewa ibada haipi kiisha unaanza kwanza sijui nipite kwanza kwa mama fulani, sijui. Yaani huna amani na kwako. Ni kuzimu nyumbani hapa ingiliki. Yaani lazima ujue kwamba Yesu Kristo kukuita anataka uelewe kwamba umezaliwa kwa ajili ya mambo gani ili uweze kuteka anga. Hakuna kitu kinachojiendea tu. Vitu vyote ni kupambana. Ni kupambana uelewe. Ndio maana wengi hapa mna historia ya kucheka na ume mkiwa kina Mwenga tu. Mlipomaliza Mwenga ukurasa ulifungwa, mkanda ukaisha. Sasa hivi ule mkanda ushaungua, ni ngumi kwenda mbele. Paulo anasema kama nyumba hii ikiharibika, nina jengo lingine mbinguni. Kwa lazima uelewe kwamba kama silaha hii ikifeli, nina silaha nyingine. Huyu baba ataingia kwenye laini, lazima atanyoka vizuri. Na si kwa nia mbaya, ni kwa nia ya kutaka amani, kwa sababu nimeshaacha kwetu na nimeshaacha kwao, tumeambatana. Haitakiwi mwingine awe kitaji kwa mwingine, tunakwenda sawa. Lazima ujue kwamba nitatumia silaha hii, ikifeli nitabadilisha nyingine. Yesu asifiwe sana. Wamama mpo? Maisha haya kulia wengi niliwaambia wamama fulani kusema kumbe au jehanamu iliandikiwa wamama. Yaani asilimia kubwa ni vilio tu, ni vilio, ni vilio, manunguniko. Mke wangu ni fundi wa kusuka, nikasema tafadhali wakija kusuka hapa sitaki kuzungumzia habari za mtu. Sitaki kuchangia mada ambazo wewe unatakiwa uwe chambo cha kuwafundisha, maana ukichangia inaonekana wewe ndani yako ni hivyo hivyo. Si kweli jamani? Sasa mimi sina maisha ya viraka. Maisha unakaa unawanga mchana, mnawangia watoto, nitakupiga hata watoto wanaangalia au wananipiga mimi. Hao maisha ya wapi wewe? Ndio maana hukumu asilimia kubwa watu wengi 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 jehanamu kwa sababu cha manunguniko, anakaa muda mwingi amesononeka. Kwa nini? Hana amani. Yaani kikumbuka nyumbani ndio basi kabisa. Niliumia sana siku moja, baba mmoja aliyekuwa rafiki yangu akawa amepata ajali amefariki. Tulikuwa tunasali kanisa moja. Baadaye yule baba kumbe alikuwa mfanyabiashara wa dagaa, store Bukoba analeta mjini. Kule mjini ana store. Amefariki, kumbe nyumbani ilikuwa ni kuzimu nyumbani. Mke hajui store ya mume wake. Mnanielewa mama? Hii dunia jinsi ilivyo. Wewe kaa tu, maliza masaa kwenye misuko, halafu huku shetani yuko anaiba vitu vya maana. Wewe unafikiri kwenye kahawa mume wako anachelewa, kwamba na anaongea habari za Injili. Mwingine anasema ukienda mapema mkata kuzoea wewe. Alikuwa anakuja saa 2, unaanza anaongeza masaa. Saa 3 kesho, saa ngapi kesho? Akifika nyumbani sasa ni tiger ameingia. Hataki maelezo. Mbona umekuchelewa? Usinifuatilie. Kwa nini? Sumu kule imeingia sumu. Watu hawabadiliki kwamba ni yeye anabadilika, anabadilishwa. Usipoisikiliza Injili ikakubadilisha, ile ya nje ikakubadilisha, utakesha highway. Utajifunza tu bodaboda na utabadilika, utakuwa bodaboda wenzako watakubadilisha wale ambao kesha kai highway. Unaangalia, mbona wewe umepaki na gari, anakeshaje highway? Kwa sababu kuna maroho yalishambadilisha, hana hamu na mke wake. Yule mama niliumia kwa nini? Kwa sababu gani? Kwa sababu yani mume amekufa, ameacha store ya dagaa. Halafu mke anabaki, ndio anabaki na familia. Yani tayari sasa watoto watamsumbua huyu mama wakati angebaki na mtaji.
Wakati tuko kwenye msiba ule, wale rafiki zake waliokuwa wanajua store, sisi tuko msibani, wao wako store. Mama alibaki hivyo hivyo. Halafu wewe tunazungumza haya, unatulia kama haikuhusu kwamba ni ya wale, inakuja na wewe kama hutoamka akili. Hakuna naye hayaji kama umeyaomba, ni mkao unaita, ni mkao. Nimepita kwenye ushirikina, najua. Nimeenda Tabora Urambo hapo majengo ya Kaliwa, niliwaambia kuna mzee mmoja pale, nilikuta wamama foleni. Wale wamama wanasema nataka dawa, yule mume ana hela, sasa naona kama yani nataka mke wake aonekane kama kituko, aonekane. Yule mzee alinipaki kwanza, akasema hivi, acha kwanza nishughulikie hawa mama. Nikasema sawa. Wale wamama wako busy wanatafuta kubadili akili za wanaume na wanaume waume za watu. Wewe umekaa saluni masaa 12 unafikiri kwamba nilishampata. Ulishampata wewe? Ulishampata. Unajua nakoshinda. Leo maneno mangapi yameingia kwenye kichwa chako unayajua? Wewe kaa tu, lakini hata kama utakuwa unakula, unapewa hela za msuko, unazubwa, wanaokula nyingi wapo.
Amina.
Hujaona kama unanunua Mwanza kule umekula nyama nono, wewe unaelewa hiyo? Unafikiri na kama anapewa hela za mkaango. Wale wanajengewa na nyumba. Nimezunguka, nimeona nyumba kwamba hii nyumba ni mwanaume fulani mfanyakazi, mfanyabiashara wa wazao amemjengea mwanamke fulani. Nikasema kwa ametoa asante, maana yake. Wewe kwenu alishajenga nyumba akakujengea wewe. Kwa ukikaa kwamba ulishafika, utabaki kama karatasi lisio na kitu. Wanaofaidi vitu vyako ni wengine. Sasa saa imefika, yeye aliyekula na yeye aliyemeza, tunamwambia hivi, kila ulichokimeza shetani utakitapika. Tusimame, tusimame, tusimame. Hii ni saa ya ukombozi. Alichokimeza shetani atakitapika. Tunapowasha moto.